Yenye ikiwa kuna watu wamesikia neno ni dada Karo. Amelisikia kila siku mpaka wakati mmoja hatungekuja hapa, alikuwa akisema leo mbona hamjakuja? Na ni kiungo cha muhimu sana katika mahubiri haya, sababu hizi vipaza sauti tulipata kupitia kwa uwezo wake. Mali ya kukunywa maji yeye ndiye anatusaidia. Tukilemewa mahali fulani hata betri zikiisha ndiye anatuambia penye tunapata. Kwa hivyo tungeomba kwamba Mungu ampatie neema zake na akambariki. Nina uhakika ya kwamba siku moja ikifika na yeye atakuwa wa imani. Asante sana. Kwa hivyo wakati ukifika, wakati tunafanya maombi ya kipekee na tena tunaenda kupeana vitabu kwa wale watu wametusikiza, msikose kuja kuchukua. Mwingine ni ndugu yangu mwenye alininyoa pale kwa kinyozi, ndugu Black Belt. Yeye niliambiwa ni mwanakarate kama mimi, Black Belt. Yeye amesikia ile neno na hata watu wakipiga kelele naambia nyamaza. Mwingine ni mama mwingine hapa ambaye sijui kwa China, amekuwa wa muhimu sana na wa msaada, ametusaidia mambo mengi. Mwingine ambaye siwezi sahau hata jina lake simjui, ni ndugu wa kisiagi hiki, huyu mzee. Niambie kwa majuma mawili nilimwambia nimlipe stima, akasema hapana. That is incredible, sio jambo la kuaminika. Kwa hivyo akapeana chizi hiyo ili ya kwamba tuwe tunafanya nini? Tunatumia free of charge. Mungu ambariki sana. Na hapa ndio tunaweka vitu, yeye ndiye mlinzi wa hizi vitu zote. Hata tukikaa hapa mpaka saa 4, yeye anatuongoza ndio tunaondoka. Mungu ambariki sana. Mwingine ambaye ni kiungo cha muhimu ni Bishop ambaye jina lake namjua kama Bishop. Tulielekezwa na dada Karo, akatupatia vipaza sauti. Ukumbuke Bishop sio nini? Sio Mwadventista. Lakini na hata leo nafikiria atakuja kuvichukua, lakini penye nasikiza tutamchukulia, sababu kuna gari ya pastor hapa, kuna gari ya elder, tutamchukulia mpaka kwake. Mungu akubariki mahali popote ulipo na akuneemeshe wewe na familia yako na akuonekanie. Watu wote wa hizi maduka ziko hapa wamekuwa wa muhimu, hata ingawa hawakuwa wanakuja mkutano, wanatufuatilia mtandaoni. Kwa hivyo hili neno limewapata, wanasikiza katika maduka zao, hawafungi kabla hatujamaliza. Mungu azidi kuwabariki na waneemeshe. Lakini mwenye nitakuwa nikifunga nikiomba, kwa sababu najua jina lake, dada Karo, kwa lile kanisa tunafungua hapa, ninataka awe mmoja ashirikiane na wale wengine tukieneza injili mbele. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Mimi kwa jina ninaitwa Innocent Wabuyele. Innocent Wabuyele, mimi nimezaliwa mahali panaitwa Bungoma County, Lwakhakha, kule ndio nyumbani. Lakini mara mingi mimi nakaa Nairobi na huwa nakaa pale Kisii na nchi zingine. Sina mahali moja pa kukaa. Hivyo sasa kanisa langu penye ukienda unapata jina langu inaitwa Kiamoiro SDA Church under Nyanjwa District South Kenya Conference. Kule ndio natoka. Mahali penye nafanya huduma zangu, mimi nahubiri katika runinga ya Hope Channel na katika kituo cha Radio Kisima ambacho ni kituo cha Waadventista. Kule ndio nafanya huduma. Kwa hivyo Mungu azidi kuwabariki na vile ametuneemesha na wewe kuneemesha. Kwa imani tuombe ndio tuingie katika mahubiri ya siku ya leo. Baba wetu mtakatifu, hakika sisi ni wana wako. Ninaamini hata dada Karo alithibitisha ya kwamba wewe ni Mungu wetu kwa yale yote umetutendea, kushikilia mvua na kututendea makuu katika maeneo haya. Baba mtakatifu, leo umeleta wanawako wengi, wengi wanasikiza kutoka nyumbani, na leo ndio mwisho wa mahubiri haya. Usifungie hata mmoja nje. Wacha iwe Mungu wetu, kila mmoja mwenye hapa atakuja leo akupokee kama mkombozi wa maisha yake. Mimi mtumishi wako naenda kusimama kuleta neno hili kama vile pastor aliniombea, ninaomba ukatimize hilo ili ya kwamba mkombozi jina lako limidiwe na kuinuliwa milele. Wacha mapenzi yako yatendeke, ni kupitia kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Leo nimekuja tu kukuuliza swali. Je, ni nani atakayekusaidia? Hilo ndilo swali tutatembea nalo. Kila mtu ukiwa mahali hapa, mahali popote ulipo, iwe unavyo ama una, Unahitaji msaidizi katika maisha yako. Iwe wewe ni mtu ama wewe ni mtu mwenye amesoma ama hajasoma, unahitaji msaidizi katika maisha yako. Ndio sababu hata Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu alipokuja duniani kutukomboa, alihitaji mtu wa kumzaa ili ya kwamba tukomboe. Kwa hivyo Mary, she was a destiny helper kwa Yesu Kristo. Hivyo Yesu alipokuja duniani, kwa sababu alikuwa anatuonyesha njia, Yohana alitangulia ili ya kwamba akaandae njia na akambatiza, ndio mbingu ikaidhinisha. Kwa hivyo kila mmoja anahitaji mtu wa kumsaidia katika maishani. Hiyo ni njia katika imani. Vile tunaendelea kuhubiri, kuna wale walitushika mkono wakatuondoa kwa mnyororo ya shetani, ili ya kwamba leo hii tu haina tunahubiri neno. Na ndio sababu Mungu ametuita hapa. Tumeshirikiana na hawa kina mama wazee, Mama Mary, Mama Esther na wengine hawakukuja. Hiki kikundi ni kikubwa. Wengine wako pale nje wanaendelea kutuombea, wanaendelea kuuliza tunaendelea namna gani. Ndio sababu Mungu ametuunganisha kutoka maeneo yote kuja hapa na kuhubiri neno lake. Hawa ni vijana, ukitazama huyu ni kijana wa miaka 21. Hata alikuwa hapa, alikuwa na mtihani siku ya tarehe ngapi ile ilikuwa, sijui ilikuwa ni siku kama gani, ilikuwa Thursday.
Friday.
Akaondoka hapa akaenda akafanya mtihani na akarudi. Na penye alienda kwenda na kurudi ni shilingi 4,500. Niambie, ni Mungu wa namna gani? Ni hitaji la namna gani? Kijana mdogo ameacha starehe za dunia, ameacha mambo yote na ako hapa na mtukuza Bwana. Lakini Mungu kwa sababu ni wa neema, huyu kijana hawajawahi kukutana na huyu Mama Mary. Mary Mungu anamtumia katika njia ya afya na Mama Esther. Huyu kijana alikuwa na vidonda vya tumbo, hatumii sukuma wala mboga zozote. Kichwa ilikuwa inamuuma, lakini tangu juzi huyu alipompatia sio kikombe cha babu, sio alimchemshia matawi ya avocado. Huyu kijana vidonda vya tumbo hajawahi visikia, kila chakula anakula, kichwa imuumi tena. Kwa hivyo asingekuja hapa, yaenda ikawa labda angekufa. Kwa hivyo kuchukua hatua katika kazi ya Bwana na kutenda hiyo kazi inakuwa ni mibaraka. Mungu anakusaidia sababu umeitikia. Huyu ndugu mdogo hapa anaitwa Amos, babu yake alizikwa jana, lakini ndio uliona hapa anamwaga mafungu na anamuinua Bwana. Ingekuwa ni wewe, si ungekuwa unafunga kitambaa unaomboleza nyumbani? Huyo mama unayemuona hapa, vitu zake nyumbani zinasumbuliwa mpaka mipaka, lakini tulipoomba mkono wa Bwana ukaonekana. Huyu mama unayeona hapa, yeye vitu zake alifunga boma yake, hata gari yake akachukua kwa msichana wake. Angeiacha kwa mji sababu kuna kijana ako pale, labda anaweza angechukua aanze kufanyia vitu zingine, lakini iko vyema katika mkono wa Bwana. Vile tumekuja hapa, Mungu ametuonekania, ametubeba na ametulinda. Nataka niwaambie wana wa Mungu, atakaye kusaidia sio mtu yeyote isipokuwa ni mwana wa Mungu. Kupitia kwake Mungu anatuonyesha mkono wake. Hiyo ndiyo tunayemtangaza. Sisi hatujakuja hapa kukutangazia vile unatenda dhambi ama vile unatenda maovu. Tumekuja kukupokesha Yesu Kristo, sababu yeye ni Bwana wa mabwana. Huyo ndiye tu tunatangaza, hatuna mwingine, sababu tunajua ametuondoa mbali. Lakini kupitia kwa huyu Yesu Kristo, watu wengi wako na swali, ni nani atakayenisaidia? Ninajua kuna mtu hapa, kuna mtu anasikiza, amesomeza wanawake vizuri, wamefuzu, akitumia mali zake zote, lakini siku hizi ukiugua hata simu yake hawachukui. Kuna mtu ako hapa mwenye walipendana na mume wake wakafunga harusi wakaoana, lakini sasa huyo mume wake tena amevunja ndoa, ako na wanawake wengine. Mwanamke amekuwa kaidi, amevunja ndoa. Mzee penye analala anaomboleza, kitanda kimelewa machozi. Ni kitu gani hiki Bwana? Mama analia, ni kitu gani hiki Bwana? Lakini nataka nikuambie leo, mpenzi mpendwa, wewe tegemeo lako sio kwa mganga, sio kwa serikali, sio kwa mtu yeyote. Tegemeo lako ni kwa Yesu. Ukiegemea kwake ataboresha maisha yako, atakupatia uzima wa milele. Sio wewe tu umesononeka. Kitabu ni Hesabu 21 mstari wake wa 4 na wa 5. Sio wewe tu unasononeka. Hii mambo ilianza zamani, watu wanalia, Watu wamekufa moyo, umepanda mahindi haiendelei kunawiri, na umeweka mbolea, umenunua mbegu, sasa mambo watu wanalia, ulizaa watoto vizuri, wamesoma wana kazi, na wako na wachumba wake wako katika sehemu kubwa serikalini, lakini hataki hata kuwaona. Sasa unalia, ni nani atakayenisaidia? Maandiko yanasemaje?
Kitabu ni Hesabu 25.
21, tukianza mstari wa 4 na wa 5.
Biblia ikanena ikasema, wakasafiri kutoka mlima Hori
Wakasafiri kutoka mlima Horeb
kwa njia ya bahari ya Shamu
kwa njia ya bahari ya Shamu
ili kuzunguka nje ya Edomu.
bila kuzunguka katika nchi ya Edomu.
Watu wakafa moyo.
Watu wakafa moyo kidogo. Kwa hivyo watu wamekufa moyo katika maisha haya. Tunaishi wakati uchumi ni mbaya, tunaishi wakati watu hata hawezi kuweka chakula mezani, tunaishi wakati watu hawezi kujidumu katika maisha, tunaishi wakati hata mtu hawezi kujitibu katika hospitali, tunaishi wakati wa kusononeka, watu wamekufa moyo, wengine wamejinyonga, wengine hawaoni faida ya kuwa hai. Lakini nataka nikuambie leo mwanangu, ya kwamba Yesu mbinguni anakuhitaji na anakutazama na atakusaidia. Naendelea kusemaje? Kwa nini wakafa?
Wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
Wakafa moyo kwa sababu ya ile njia, wakaanza kujiuliza, Mungu wetu, mbona umetupitisha katika mapito marefu, si ungefupisha tufike salama? Wengine ukiwa hapa labda umesoma vizuri, umekaa nyumbani, wenzako waliotoka nyuma yako wako kazini wanaendesha magari, na wewe umefuzu kualiko, lakini hujapokea. Usife moyo. Siku moja Yesu atagonga katika mlango wako na akwambie, mwanangu, njoo, na atakusaidia. Fungu la 5.
Watu wakamnung'unikia Mungu
Sasa watu wakamnung'unikia Mungu, wana Musa,
na Musa, mbona mmetupandisha huku
mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri tuende tufe jangwani?
kutoka nje ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu.
Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki daima. Kwa hivyo sasa hawa wana wa Israeli mapito njia walikuwa wanapita hawakuwa wamefika, waukosa maji, wakakosa chakula. Wewe ukikaa hapo naye nisikiza, ni kitu gani kimekulisha machozi katika maisha yako? Ni kitu gani kimekulisha machozi katika familia yako? Ni kitu gani kimekulisha machozi katika biashara zako? Yaani ya kwamba ulichukua loan ya mkopo ukafungua biashara, lakini hujalipa mkopo na biashara zimeanguka. Hata unataka kukimbia nyumbani kwa sababu ya shida, umechingiza katika mambo mengi na unaendelea kusononeka, kama vile wana wa Israeli walivyosononeka, wakalia, wakasema namna gani? Hata siku hizi unapata watu wakusalimii, hata katika sherehe huwezi ukaalikwa, sababu wewe hauna kitu tena, wewe sio mtu wa kutamanika. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu mpendwa, ni nani atakaye kusaidia? Ukiandamana pamoja nami katika kitabu cha Luka 1 tukianza mstari wa 26 mpaka wa 33, hapo ndio imani yetu iko, hapo ndio imani yetu imejengwa, na hapo ndio tunapata usaidizi wetu. Mtu hata aliye hai, ukipata hayo wewe ni mwema. Soma maandiko.
Na wale watu walikuwa wakimngojea Zakaria.
Hapana, kitabu Luka 1:26 mpaka 33.
26 ikanena ikasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli
alitumwa na Mungu kwenda
alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti,
mpaka wa mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanawale
kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, mbali ya Daudi,
bikira aliyekuwa ameposwa na mtu, jina lake Yosefu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo
na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
ni Mariamu.
Naendelea kusoma niseme mpaka 33.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Akaingia nyumbani kwake akasema, Bwana uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Na akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Na akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, jina lake utamwita Yesu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, jina lake utamuita Yesu. Kwa hivyo Imefika 33.
Bado.
Mbona hujafika huko?
Yeye atakuwa mkuu, ataitwa Mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi
Yeye atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake,
baba yake, na ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Kwa hivyo mimi mtumishi wa Mungu Innocent Wabuyele, tarajio langu ni ya kwamba ili ufalme wa Yesu ambao huna mwisho uwe ni ufalme wangu. Ningeomba liwe ni ujumbe wako na wito wako. Sasa umeona ya kwamba katika kusononeka kwako, katika kutekelezwa kwako, katika kuanguka kwako, kuna mwana aliyezaliwa. Mbingu imetangaza ya kwamba mwanamwali atachukua mimba na atamzaa mtoto mwanamume, na yeye uongozi utakuwa katika mabegani mwake, ataitwa Mungu mkuu. Ukimpata huyu Yesu leo, shida zako zote zinaondoka. Ukimpata huyu Yesu leo, dhambi inakufa. Ukimpata huyu Yesu leo, furaha yako itaonekana. Kwa nini? Kitabu Mathayo 1 fungu la 23. Mathayo 1 fungu la 23.
Biblia ikanena ikasema, tazama, bikira atachukua mimba, nao atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli,
Tazama, bikira atachukua mimba na atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
yaani Mungu pamoja nasi.
Kwa hivyo ndugu wapendwa, mbingu imepeana tumaini, mbingu imepeana njia. Hata ingawa umesononeka, unaona kwamba njia zote zimeziba, huoni mbele wala huoni nyuma, kila mahali ni giza. Wewe kuna Yesu Kristo ambaye ni mwanga wa milele. Kuna Yesu Kristo ambaye ni njia ya ukweli. Kuna Yesu Kristo ambaye ni tumaini. Kwa sababu huyu Yesu alikuja kufanya nini? Mathayo 1:21.
Mathayo 1:21 Biblia ikanena ikasema, na atazaa mwana, nao watamwita jina lake Yesu,
Na atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake.
yeye ndiye atakayewaokoa watu pamoja na dhambi zao. Kwa hivyo atakaye kuokoa, ndugu mpendwa, sio ile maji unanunua maji ya upako.
Aha.
Mungu amepeana maji ni ya kukunywa, sio ya kuponya wanadamu. Sio ile mafuta unanunua mafuta ya upako. Mafuta ni ya kujipaka ama ya kupikia chakula. Sio kupewa kitambaa ama kupewa uzi unaweka chini ya mdomo ama kushonewa irisi. Huo ni uchawi na ushirikina. Lakini ukitaka kuokolewa, mpate Yesu. Na akiwa ndiye rafiki yako, ugonjwa wako unaondoka bila kushawishiwa. Akiwa ni rafiki wako, shida zako zitakoma bila hata kuambiwa, kwa sababu huyu Yesu alikuja duniani kuleta heshima penye hakukuwa na heshima. Alikuja duniani kuleta tumaini penye hapakuwa na tumaini. Alikuja duniani kuleta amani penye hapakuwa na amani. Kwa hivyo ukitembea katika barabara yake, hakika hauwezi ukaanguka. Yohana 8:12.
Kitabu ni Yohana 8.
12.
Yohana 8:12 Biblia ikanena ikasema, basi Yesu akawaambia tena akasema,
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe,
mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
bali atakuwa na nuru ya uzima. Kwa hivyo kila unahitaji katika maisha yako, sio kwamba umeshikilia ya kwamba nina dini yangu, ya kwamba ni ya baba, ya kwamba ni ya mama. Wewe mtafute huyu Yesu leo, na atabomoa mipaka yote, na atakushika mkono, atakwambia mwanangu, pokea uzima, sababu yeye alikufa kwa ajili yako. Alipokuwa hapa duniani aliwapenda hata watenda dhambi. Alipokuwa hapa duniani aliwapenda hata watosha ushuru, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Luka 19 mstari wake wa 3 kuteremka, unagundua kuna mtu alikuwa anaitwa Zakayo. Huyu Zakayo alikuwa ni mtosha ushuru, alikuwa anaiba ushuru za watu, watu walikuwa wanamchukia, lakini Yesu alipokuja, sababu Zakayo naye ni mwana wa Ibrahimu, alimfia msalabani, alimnyanyua akampatia uzima wa milele. Ndio alipompokea akasema, bwanangu, kwa wewe nimenyang'anya, nitawalipa mara mbili ya vile nimewanyang'anya. Itakuwaje ndugu Amos?
Aha.
Kuna mtu alichukua shilingi 100,000 wakati hukukuwa nazo, ukimwona unamchukia, lakini wakati amepokea Yesu sasa anasema anakupa mara mbili.
Aha. Aha. Eh. Eh. Aha.
Atakuwa ni rafiki ama ni adui, utakimbia na kumkumbatia.
Atafurahi sana. Atakuwa rafiki kabisa.
Sasa huyo ndio Yesu Kristo.
Aha.
Tulitenda dhambi, tulikuwa tuanguke na tupotee milele, lakini akaambia Bwana katika Isaya 6 mstari wa 8, Mungu akiuliza ni nani atakayemtuma, akasema ni hapa.
Eh.
Akasulubishwa, akatelekezwa, akatendewa maovu yote, ili mimi na wewe tupone. Ukiangalia wanasema walimtemea kikohozi, ukisoma yani mamate, ukisoma katika vitabu vingine vinasema ya kwamba watu walimnywesha kikohozi. Tulikuwa tunakula malenga asubuhi.
Eh.
Nilipotaja jambo fulani, Dennis alitupa huko. Lakini sasa niambie, mtu akinyweshwa kikohozi ili kwamba upone, ni uchumbe, ni ukombozi wa namna gani ambao kila mmoja anastahili kuupokea kwa vishindo na uhitaji gharama. Unajua ukombozi, wokovu sio kama kwenda shambani.
Aha.
Hebu tuone urahisi wa wokovu. Warumi 10 mstari wako wa 9 na wa 10. Tuone ya kwamba kukula chakula ama kumeza mate ni kazi ngumu kuliko kuokoa. Maandiko yanasemaje?
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Kwa hivyo wokovu hauna gharama, wokovu hauna kitu chochote. Kile unahitajika ni kukiri ya kwamba ni Bwana na umwamini alifufuliwa, hapo umeokoka. Sio kama vile hata kuja safari hapa ni kazi ngumu kuliko kumpokea Yesu Kristo. Hivyo sasa Mungu anakutangazia leo, huyo Yesu ndiye anakuita leo. Utakapompokea leo atakusamehe kama alivyomsamehe Zakayo. Huyu Yesu akiwa hapa duniani aliwapenda hata makahaba. Muangalie Mary Magdalene ukisoma katika Yohana 8. Huyu mwanamke ni mwanamke alikuwa amefunja nyumba za watu. Ni kahaba, alikuwa anatenda maovu, amefunja nyumba za watu, amechukua wanaume wa watu, lakini alipokutana na huyu mwanamume, wale walikuwa na mawe walisema miguu niponye. Yesu akamkumbatia, akamtangazia, hata mimi sikuhukumu, lakini nendeni tena usitende dhambi tena. Kwa hivyo Yesu hamna mwenye anampakua. Hiyo wewe ni mlafi mwenye hata watu wataki kukuona. Hiyo wewe ni mzizi mwenye watu wakiona wanakimbia. Hiyo umepata virusi watu wataki kukuona. Hiyo wewe ni mwovu wa namna gani? Wewe njoo mpate Yesu, ataboresha maisha yako. Kwa sababu anawapenda wote, anawahitaji wote, anatumainia kila mmoja, kwa sababu yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Ndiyo sababu tumemtangaza hapa kwa machuma mawili, ili ya kwamba Yesu huyu mwenye ametukomboa na akukomboe yule, akomboe yule, akomboe huyu, sisi sote atakaporudi tuwe na nafasi ya kuingia katika ufalme. Lakini watu wamekuwa wakaidi, wakaidi. Yaani wanalichukua hili jambo ni mzaha mzaha tu, mzaha mzaha tu. Ningetaka niulize Mama Esther, jinsi ulivyo, pumzi unapumua ni yako? Mungu akisema aache kupumua itakuwaje? Si utakufa? Vile vitu vyote uko navyo ni vyako. Watu ni wangapi wamekufa katika hii barabara, lakini sisi tunaitumia kila siku, hatujawahi kufa. Kwa hivyo Mungu ametuneemesha, na ikiwa ametuneemesha anahitaji tumtukuze yeye. Lakini makosa ni ya kwamba, hebu nisomee Mathayo 6 fungu la 33, hapo ndio kuna makosa. Mathayo 6:33, maandiko inasemaje?
Ikanena ikasema, bali utafute kwanza ufalme wake
Bali utafute kwanza ufalme wake na haki yake,
na haki yake, na hayo yote utazidishiwa.
na hayo yote utasidiziwa. Kwa hivyo kila Mungu amepeana ni ya kwamba mtu yeyote aliye hai katika sayari ya dunia, kitu cha kwanza ni kutafuta ufalme wake na haki yake. Ndipo sasa nguo, afya nzuri, masomo, vyakula, kazi, kulima, kufua, kutenda yote yakuje baadaye. Lakini ukiangalia tunafanyaje?
Tunatafuta kwanza chakula,
Tunatafuta kwanza chakula, Yaani na vyote ndio tunaanza kumtafuta yeye, ufalme wake na utukufu wake tunautafuta kwa utepetevu, yaani kwa kujikodoa.
mavazi,
Hatuoni ya kwamba tunastahili kumtafuta kwa kusukumwa, kwa kulazimishwa, kwa kushurutishwa, lakini katika yetu tunapanga vyema. Unaweza ukapata mzazi anamuandaa mtoto saa 11 asubuhi akaamka akaenda shule, lakini hawezi akathubutu akamwandae mwanaye masaa kama hayo kwenda kumtafuta Yesu. Ndio sababu umepata wana wengi wamesoma vizuri. Kama sasa niliona jana kijana fulani akaenda akachukua msichana mwingine Mkisii, wakiwa pale katika university, anamrasimisha ule urafiki wake, akamnyonga, akamtupa katika tangi ya maji ya shule, ndiye akapatikana huko. Haya yote ni kwa sababu ya shetani. Nataka niwaambie wazazi mlioko hapa, nataka niwajulishe leo hii kama mtumishi wa Mungu, ikiwa utakubalia mtoto wako anaimba kanisani, anasoma neno la Mungu, anaenda kanisani, hata Mungu anaua zile kiu mbaya katika mwili wake. Ana ile misisimuo Mungu anaiondoa. Misisimuo ya kwanza mambo ya ndoa kabla ya miaka Mungu anaiua kwa sababu yeye ni Yesu. Alifanya hiyo kwa mtu anaitwa Yusufu, akafunja, lakini ukimwachilia atazaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na atapata virusi. Kwa nini? Umemkataa Yesu. Watu wametangulisha vitu vyenye havisaidii. Ningeomba ya kwamba msaidizi wako ni Yesu Kristo. Ukimpokea hata utaona njia zako zimeanza kufunguka. Wengine wakati tulikuwa kwa dhambi hatukukuwa tunajua hata kuvalia, hatukukuwa hata tunaoga, hatukukuwa tunajua kitu chochote. Lakini wakati tulipomjaribu Yesu Kristo akatuonesha hili ndio inastahili kufanya na hili ndio stahili kufanya. Wakati hatukukuwa kwa Kristo, yaani hata mtu hawezi akakubali akiona ukiwa na msichana wake, kwa sababu anajua hapo mambo itaharibika. Lakini siku hizi vile tuko na Kristo, hata tukikaa nao katika nyumba moja, ujue kwamba wako sahihi na wako salama, kwa sababu Yesu ametushikilia, ameua kila kitu katika maisha yetu. Kile tunaangazia ni Yesu Kristo. Na huyu tumepata ya kwamba ukitaka kuokolewa, ukitaka kusaidika ni Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani aliwapenda hata wafu. Ukisoma katika Yohana 11, ukianza mstari wako wa 35 mpaka ule 43, unakumbuka kuna mtu alikufa, alikuwa anaitwa Lazaro. Alikuwa ameoza, anatoa harufu kwa muda wa siku 4. Lakini Yesu akamkumbuka, akaenda mpaka kwa familia yao, akauliza mmemweka wapi? Wanamwambia Bwana ameshamaliza siku 4, ameoza, ananuka. Watu wakaambiwa nionyeshe kaburi, niondoe jiwe. Kila mmoja anakimbia, mimi sitaki kulipia, niko na allergy, sitaki kunusa. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa anapenda wote, akavumilia. Watu wote wakakimbia, hawataki kusikia harufu, hawataki kuinusa harufu. Yesu akasimama kwa mlango ya kaburi, akapaza sauti, Lazaro! Ndio Lazaro mwenye alikuwa amekufa siku 4, mwenye apumui, mwenye ajielewi, akanyanyuka na akasimama. Wanabiolojia wanasema na wanafilosofia ya kwamba kuita kule kwa sauti kuu alimeza ule ufundo wenye watu walikuwa wanakimbia. Kwa hivyo ukija kwa Yesu, ikiwa wewe ulikuwa ni msinifu, anafagia usinifu, watu wataona mianga ya Bwana. Ikiwa ulikuwa wewe ni mchawi, ukija kwa Yesu anafagia ule uchawi, wanaona mianga ya Bwana. Ikiwa ulikuwa wewe ni mtenda dhambi wa namna yoyote, ukija kwa Yesu, Yesu anaondoa ule maovu na watu wanaona mianga ya Bwana. Ndiye anakutumu. Sasa wale watu Yesu alipomfufua Lazaro, wenye walimkimbia sasa ndio walikimbia wakimkumbatia wakisema ya kwamba
Hii inasumbua zaidi.
ilikuwa sawa. Sio ilikuwa sawa hiyo, naona hii inahangaisha hangaisha hangaisha hii.
Kwa hivyo wakamkimbilia, hiyo ilikuwa sawa. Kwa hivyo wakamkimbilia. Leta niendelee kufunika nikiongea. 1 2.
1 2. Kwa hivyo wakamkimbilia, wakaanza kumkumbatia. Kwa hivyo yaenda ikawa ukimpokea Yesu Kristo leo, Ikiwa haukukuwa na heshima katika maeneo haya, kwa sababu alikuja kuleta heshima, pasipokuwa heshima kila mmoja atakuheshimu. Ikiwa ulikuwa wewe unaonekana sio mtu wa kutamanika, kila mtu atatamani kukuona na kila mtu atatamani kujua ni jinsi gani umeokoka. Kama sisi watu wanakuja kwetu, mimi nilikuwa navuta bangi, nikikunywa pombe, nikipigana na watu katika mambo ya karate, lakini sasa watu wengi wanakuja wananiuliza, wazazi, iliwezekanaje ukaacha? Mimi sikuchanjwa, sikuenda kwa mchawi, isipokuwa nilisikiza hili neno. Nilipomkubali Yesu Kristo, ameninemesha, akaniondolea kiu, mwana mtukutu. Sasa mimi ni mwana mtukuza Mungu. Ndio nilikwambia juzi, mama yangu akifufuka, sababu alikufa akiniacha mtoto mbaya sana, apate ni mwanawe anahubiri hapa Kenya na nje ya Kenya kila mahali, atashangaa. Mpaka nilishangaa wapi ile Pathfinder mwenye alisema kwamba ananijua. Nilishangaa ya kwamba nilifanya crusade mahali fulani, I think it was the year 2020. Was it 2024 or 23 hapo? Sasa nimepata kumbe ananijua vizuri mbali pale kabisa Kisii pale ndani. Nimempata hapo. Na huyu sasa ni Mungu anatunemesha, anasema ya kwamba mwanangu nenda. Kwa hivyo ukimkubali leo, hiyo neema atakupea. Sababu haina gharama, wewe lako ni kuitikia ili kwamba muendelee mbele. Hata wale wenye wamechukua hatua ya kwamba katika lile kanisa litakuwa katika maeneo haya ndio watakuwa washiriki, tunajua ya kwamba sababu tunaendelea kupanga tena. Mungu akikubali hapa tutakuja, si nikwambia elda? Nilinena na wao, nitakwambia vile walisema, muandike barua ili ya kwamba wache hapa watu zaidi ya 30 tuendelee kufanya uchumbe. Na sasa mko na bahati, pastor uende kutoa kitu chochote. Watakuja katika gharama yao na waende katika gharama yao, wanakula katika gharama yao, lakini mkiona ni vyema muwapatie kuni na mahindi ni sawa. Ni kama hii mkutano tumekuja hapa, tumekuja katika gharama yetu, tena tunakula katika gharama yetu, tunarudi katika gharama yetu. Hakuna kitu mmegharamika, labda ni hizi tents mmegharamika, sina hiyo hiyo tu na hizi viti, lakini mengine yote yamefanywa katika gharama hiyo. Na hivyo si mmebahatika sana watu wa Siria hapo. Lakini kuna kitu kimoja kinachodirisha machozi, kama vile Yesu alilia. Hebu nisomee kitabu cha Luka 19 fungu la 41. Kuna jambo Yesu anasema hapo. Maandiko yanasemaje?
19
19 verses 41. The Bible says that is book of Luke.
1941 Biblia ikanena ikasema, alipofika karibu
Alipofika karibu, aliona mji akaulilia.
aliuona mji akaulilia
Kwa hivyo Yesu alikuwa njiani kwenda Yerusalemu, mji mteule, makao ya Mungu mwenye Yesu alikuja kukomboa.
akisema.
Lakini kutazama kutoka mbali, akaona usherati ndani ya Yerusalemu, akaona unyang'anyi ndani ya Yerusalemu, akaona wezi ndani ya Yerusalemu, kila dhambi zote zilikuwa ndani ya Yerusalemu. Yesu akashuka kutoka juu ya punda, akasononeka na akalia machozi. Kama vile ndugu Amos, tumekuja mahali hapa, tumenena neno kwa gharama yetu, lakini watu hawamtaki Yesu Kristo. Watu hawataki kumwona Yesu Kristo. Yaani watu wanatanguliza kazi zao badala ya kutanguliza Yesu Kristo. Na nataka niwaambie, many of the people are going to regret about this mission. Kwa sababu mimi nimeona mahali kwingi. Kuna pastor mwingine alikuwa anaitwa Pastor Rio. Walikuwa na mkopa penye wanaweka fungu la 10. Huyu mama hakuweka kwa sababu ya miwa. Yule pastor akasema, hii miwa nimeamuru fuko siharibu yote. Na hapa kulikuwa miwa hapa na kwingine, na hakika iliharibika. Siliharibu kila kitu. Kwa hivyo Mungu mwenyewe anaweza kukataa kusikia maombi yako sababu mtaki. Na yeye akitoa mkono wake katika kazi zako, iwe kwamba ni shamba lako kama nini, utaona hasara hujaiona. Kwa nini? Yesu anapokuita anahitaji na wewe muitikie, lakini anapokuita unampa kisogo. Ukimpa kisogo wakati unamhitaji atafanya namna gani? Kitabu cha Mithali 1:23. Uone ni kitu gani atafanya. Ndugu wapendwa, usifanye mzaha katika neno la Bwana. Usifanye mzaha katika kuitwa na Yesu, kwa sababu yaende ikawa leo tu ndio siku yako.
Tukiwa katika ile mkutano wetu wa usiku, niliwaambia wengine, mimi nimeona mpaka wengine juzi tu. Mama nilikwambia mwenye amekufa mwenye ataenda kuhubiri huko on walisema watamzika, hii chuma iko hapa mbele. Sasa huyo mama juzi tu nilipoenda mashishi fulani ndiye alionyesha penye naegeza gari. Lakini mume wake alinipigia simu tulipokuongea, kwa sababu tulikuwa tunaongea wao hawakuelewa. Akaniambia yule kukupa mhubiri mwenzake atakupa kama mtu mwenye hajielewi. Tulikuwa tumekula vizuri, tumeomba, tumeagana aenda alale, tukutane kesho. Kuamka asubuhi amefanya nini? Amekufa. Na hapo jiulize, au kukuwa umeokoka utapatikana wapi? Mtu asikudanganye ya kwamba utakufa utolewe sadaka ama unyuziwe maji ndio uende mbinguni. Hakuna imani kama hiyo. Hiyo ni mambo ya upotofu. Hebu tuone, nisomee kabla usome hiyo nyingine. Zaburi 47, Zaburi 47 fungu la 7.
Mithali 1
Tuone ya kwamba mtu ikiwa leo hii nimekaidi na imewezekana nimekufa kesho, mtu anaweza akanilipia fidia niende mbinguni. Maandiko yanasemaje?
47 fungu la 7.
Maandiko yanasema
Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote,
maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
imbeni kwa akili.
Hapana. Zaburi 49 mstari wa 7.
49 mstari wa 7.
Nilisema 47, pole.
Aha.
49 mstari wa 7.
Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake
Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake
wala kumpa fidia kwa ajili yake.
wala kumlipia fidia. Nimesoma vizuri, sio kumpa, wala kumlipia fidia kwa ajili yake. Kwa hivyo hakuna vile utamuonga Mungu ili aokoe Mungu. Mtu ndio sababu anasema katika kitabu cha Waebrania 9 mstari wa 27, kama vile mwanadamu amewekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni nini? Hukumu. Hakuna fungu linasema baada ya kufa ni wokovu. Hata mimi singekuwa hapa. Kwa hiyo nataka kuniambia sijui utamu wa pombe, sijui utamu wa kuwa msherati, sijui utamu wa kutafuta kila kitu, lakini kwa sababu ya neema za Mungu sijui vile nitaendelea katika maisha haya. Ndio sababu najinyima vyote nikiomba Mungu nishikilie nifike mbinguni. Hebu soma katika kitabu cha Methali 1:23 mpaka 26. Ikiwa umemkataa Mungu atafanyaje kwako?
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Tazama, nitamwagia roho yangu,
Tazama, nitawamwagia roho yangu
na kuwajulisheni maneno yangu, kwa kuwa nimeita,
na kuwadumisheni maneno yangu, ya kuwa nimeita,
nanyi mkikataa.
nanyi mkinikataa,
Nimeunyosha mkono wangu, asiangalie mtu, bali mmebadilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu.
nimeonyesha mkono wangu.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu,
Mimi nami mtataka siku ya mshiba wenu,
mimi nami nitacheka,
mimi nami nitacheka siku ya mshiba wenu.
nitadhihaki hofu yenu ifikapo.
Kwa hivyo sasa maandiko imesema ikiwa umemkataa Mungu leo na kesho unamhitaji, atafanyaje?
Atakuchekea.
Si unaona atakuchekelea? Kwa hivyo anakuhitaji leo uchukue hatua, umpokee, ufike mbinguni. Ndio sababu tumesema msaidizi wako ni Yesu Kristo. Nataka nikuambie kisa fulani nikiwa katika karibu kumaliza. Swali, wakati mmoja katika nchi za ng'ambo kulikuwa na vita, vita ambayo imechacha kama inaendelea katika mji wao, mnasikia Kongo, unasikia Russia, na hii wanapigana jinsi hiyo. Sasa hizi vita zilipoendelea, wakaambiwa ya kwamba watu wanaenda katika nchi ya kimbilio, refugee camp. Na hapo katika refugee camp walikuwa wanapanda meli. Ndani ya meli kuna kila mtu, awe ni president, awe ni prime minister, awe ni mtu mwenye ako na pesa, awe ni mtu mwenye ana, wote wako pale ndani. Na unajua ukiona mtoto, wale watu wenye Mungu hajawabariki, yaani wenye hawajabarikiwa katika kuwa na vingi, ukiwa na mtoto wako lazima awe na makamasi. Kwa sababu hutaweza kununua, inaitwaje? Inaitwa pambas ama nini? Mataifa, kuna kitu mnaita. Inaitwaje?
Taifa.
Sasa huwezi kupata mfunge. Anajiendea haja kubwa na haja ndogo. Kwa hivyo akiwa pale ndani ni shida. Akiona mtu mwenye amebarikiwa kidogo, ako na mkate hapo, akiendelea kutumia kwa afya. Akiendelea kukunywa afya na mkate wake, huyo mtoto anakimbia sababu hajaiona afya, ako na makamazi, amegusa ile chupa. Utaendelea kukunywa? Tutamwachia? Na hivyo sasa watoto ni wako. Unakimbia, unajificha. Sasa watoto wakawa wasumbufu ndani ya meli. Mwingine hapa ananuka kinyesi, mwingine mkocho, makamasi ndio hiyo.
Wacha ile Dennis ulikimbia asubuhi na huku iona ni kutamka tu. Sasa walipoyaona haya, kila mtu akaona hao watoto ni kero. Anakimbia huko na kunyang'anya simu, mara anataka kuona kila kitu. Sasa watu wakalia ndani ya meli. Walipokuwa akilia, yule msimamizi wa meli akaja na akasema, na mama yake alikuwa amejificha, akasema ya kwamba meli imetoboka. Mauti inamchua tajiri na maskini. Lakini sasa wakiwaza ni jinsi gani tutakombolewa, mama watoto amekimbia sababu amekuwa wasumbufu. Sasa pale mashua ikapita, wakasema mwenye atakayeokolewa ni mwenye ako na mwana. Utafanyaje? Utakumbuka mkojo? Utakumbuka kinyesi? Utakumbuka makamasi? Utajua ya kwamba wewe uko na ndege umeacha nyumbani na mama ako wapi? Amejificha sababu watoto ni wasumbufu. Sasa yule prime minister akachukua mtoto ndani ya mashua, kila mmoja ndani ya mashua, watoto wameenda wo. Mama ndiye anakuja anasema ya kwamba nataka nisaidiwe. Ndio sasa mwenye mashua anamuuliza wapi mwana? Tuko pamoja? Sasa alipokosa akabaki akiomboleza, na mwenye aliyemsaidia na nani? Ni mwana. Hebu nisomee waraka wa kwanza wa Yohana 1, ukurasa wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake wa 11 na mstari wa 12. Tuone vile Mungu anatuambia.
Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele,
Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo umo katika kwa hivyo uzima wa milele haupatikani katika mama wa Yesu ambaye ni Maria, unapatikana ndani ya nani?
na uzima huu umo katika mwanawe, ndani ya Yesu.
Ya mwanaye. Kwa hivyo Maria mwenyewe anahitaji Yesu Kristo amkomboe, sababu alikufa, yumo kaburini, anangojea ufufuo, aungue motoni ama aende mbinguni. Lakini hapo unaona tumepotoka, tumesahau, tunamchukua mama na tumemwacha mwana. Kwa hivyo Mungu ametupatia nani?
Mwana.
Kiungo kimoja tu, kipatanisho, mwenye tunatubu kwake, mwenye tunaomba kwake ni mwana wa Mungu, ndiye ngazi ya mwanadamu kwenda kwa Mungu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Timotheo 2:5. Sasa endelea kusoma. Inasemaje?
Ikanena ikasema, yaani 12, yeye aliye naye mwana
12 sasa. Yeye aliye naye mwana anaye uzima, asiye na mwana wa Mungu ana huo uzima.
anao uzima, asiye na mwana wa Mungu hana huo uzima.
Kwa hivyo tunapokesha watu nini? Ni mwana. Hatuna lolote, hatuna mwingine ila kukuambia Yesu ni Bwana wa mabwana. Yesu ni muuguzi wa magonjwa yote. Ndio mwimbaji mwingine akaimba, ni bora ninyang'anye vyote, lakini usinyang'anye Yesu wangu. Leo hii hata ikiwa watu hawakusalimii, lakini uko na Yesu, wewe ni bora zaidi kuliko matajiri. Leo hii hata ikiwa wana wako wakikukataa, jua kwamba uko na Yesu, Bwana wa mabwana. Leo hii ikiwa hata huna pesa, hela na mali, hauna nyumba nzuri, hauna kisomo, lakini uko na Yesu, wewe ni tajiri zaidi ulimwengu mzima. Kwa hivyo huyu Yesu ndiye anakuita leo. Ukimpata leo utaanza maisha mapya. Kitabu wa Korinto wa pili 5:17. Ukimpata leo, Wakorintho wa pili 5:17. Wewe jaribu tu umpate leo, utaona vile ataboresha maisha yako.
Wakorintho wa pili 5.
17.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hivyo usije ukashangae ya kwamba nimetenda maovu sana, huyu Yesu hata nikubali, mimi nimeenda kinyume na Mungu. Yeye ana kumbukumbu zako. Hitaji lake ni ya kwamba mwanangu ametubu, anakupokea kwa vishindo kama mwana mpotevu, anakupokea uzima wa milele. Kwa hivyo leo hapa tumeleta nini? Kumbukumbu la Torati 30 nafikiria 19. Hebu soma nisikie, ikiwa sio 30 19, 31 19. Soma inasemaje?
39.
19 19. Oh, Kiswahili ulisema hiyo ni ngumu.
Nazishuhudiza
Hiyo ni 30 19, 30 19 ndio hiyo sasa soma. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo,
mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka Na laana.
kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka Na laana.
Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako.
Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kwa hivyo ndugu wapendwa, katika vile tumesimama katika mambari haya kwa majuma mawili, tunawatangazia kutoka mbinguni, mbele yenu kuna uzima na nini? Na mauti. Na Mungu ametuagiza uchague uzima ili ya kwamba uishi wewe na familia yako. Kwa hivyo ikiwa kuna familia itamkubali Yesu leo, imechukua njia bora na watafarijika na wataona mkono wa Bwana katika kila kitu chao, katika maisha yao na yale watu wanahitaji, Mungu atawatimizia sababu ametangaza. Ndiye amesema katika Yohana 3:16, yeye alikuja ili ya kwamba watu wasipotee, lakini wao na uzima wa milele, sababu anatupenda. Sasa kwa moyo mkunjufu ningetaka kuuliza hili swali. Wale wote ni ile familia, kuanzia Mama Mary, kuanzia Mama Esther, kuanzia ndugu Dennis, wewe unachukua, utaendelea kuchukua hapo, kuanzia ndugu Amos na wale tumekuwa tukichangamana usiku. Ninaomba muje hapa mbele tufanye maombi, na tutafanya maombi sehemu tatu, kwa sababu dada Karosi niaibishe, nikikuomba hapa nikikuita dada Karosi niaibishe, sijui kama nasikia pale dada Karo, nikiitisha kwamba nataka kukupatia vitabu dada Karo, kwa wale nataka kupatia vitabu ni mmoja wao, usikose kuja kuchukua kitabu sababu siko hapa. Ulipiga gharama yoyote, I'm giving you free of charge. Na yule ndugu yangu wa pale salon, yani kinyonzi, mtakuja hapa na wote wa maduka mje hapa mchukue vitabu, mtaenda kujisomea. Na mwalimu akujie kitabu huyu mwenye anatusaidia katika mnaita nduti barua ile hiyo mnahitaji nduti barua yenu sio anashinda kutamka. Kwa hivyo sasa hawa ndio wageni wamekuwa wakihubiri hapa. Na kuna ile familia wenye tumekuwa tukikutana usiku, ningeomba mkuje mbele. Kwa moyo mkunjufu tu, njooni mbele. Kuna kile tunataka kufanya kwa ajili yenu maombi, hivi kwamba tunataka kuwapokesha kwa wale ambao tutawaacha kwao. Na wana watainuka wote, hata ikiwa ni watoto na watu wazima, njooni nyinyi nyote mbele. Elders, ukiwa hapo na chuo umewekea mikono, Mungu akusaidie kuja mbele. Asante sana. Sasa asante sana. Nataka yule ndugu wa Pathfinder uchukue ile box ukaileta hapa mbele. Elders, mkimaliza mje hapa, elders wote mje hapa. Kuna kitu nataka tufanye. Ndio tunaelekea kumaliza. Hizi ni vitabu. Na hizi vitabu ni gharama. Zimenunuliwa kwa pesa, sio kwa pesa yenu. Lakini tunapeana kwa watu free of charge. Waende wakasome, wakapate maarifa, Yesu akija tuende mbinguni pamoja. Kwa hivyo nawaamrisha elders, mchukue hicho, sijui kama mtawekelea juu ya kiti ama mtainama. Ndio hizi vitabu elder mmoja aombe, tusiweke katika mikono ya Bwana, ndio tusipokeshe kwa hawa. Hii familia nitaenda kueleza, ndio singine tukimaliza wale wa maduka nanyi muje tufanye maombi, tuwapatie vitabu, sababu leo tunamaliza kutoka hapa. Na hata dada Karu naendelea kurudia, wewe ndio utatupatia kwa hali ya mwisho. Tutakupatia kipaza sauti ili ya kwamba useme mema. Elder, mwekelee mikono hapo, muombee hizo vitabu.
Tunamshukuru Mungu wetu kwa sababu wewe ni Baba ya yote, na tumekabidhi kila jambo mkononi mwako Baba. Tunajua sisi ni wanyonge, hatuna uwezo na hatuna nguvu na hatuna maarifa, na tunakuomba Mungu, hebu wewe mwenyewe fungue mioyo yetu, mawazo yetu na fikra zetu, na kuangalia watoto wako Baba bila anaangalia wewe. Hebu Baba, Okoa kwa kila jambo na kila tendo. Hata hivi vitabu ambayo tutapea Baba, hebu wewe mwenyewe uongoze wao Baba, wakisoma wapate kuelewa na kupata vyema Baba, kwa sababu tunajua yule mwovu shetani bado analeta ujanja katika dunia hii ambayo tunaishi, na tunakuomba wewe Mungu, kwa sababu tunajua wewe Mungu ndio muweza wote. Hebu tusaidie ili tupate Baba kufanya mapenzi yako, si mapenzi yetu wala si mapenzi ya dunia. Na hivi vitabu ikipeana Baba, hebu wewe mwenyewe uongoze kwa Roho yako Mtakatifu yale mtu amechukua ama watoto ambao amechukua, na uongoze kila mmoja apate kusoma na kuelewa na kufuata haki yako Baba, ili apate kuona uwezo wako na nguvu yako Baba. Hatuna cha kusema Baba, na hatuna cha kujivunia isipokuwa tunajivunia wewe tu peke yako. Ni wewe Muumba wetu ambaye ulituumba na ukatuweka sisi tuishi katika dunia hii ya shida. Na zaidi ya Baba, tunasema asante kwa sababu hukuacha sisi yatima katika hii dunia. Tunaweka Baba mkononi mwako kwa sababu umetoa mwana wako Yesu Kristo ili apate kutuokoa na sasa tunasema asante Baba. Tunakabidhi kila jambo mkononi mwako Baba, ili wewe mwenyewe utimizie kulingana na mapenzi yako, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amina, amina, amina sana. Sasa hizo vitabu zimewekwa katika mikono ya Bwana. Sifungue Dennis, yaani Amos sifungue, msipange jinsi ile tunataka ili ya kwamba sianze kupeana. Kuna swali nataka niulize hapa. Hawa ndio tumekaa katika familia yao na wamekubali ya kwamba watakuwa wana Sabato. Sio jambo na sio neno nawekelea. Tumesemezana tukiwa tukitoka hapa tunachukua muda mpaka saa 6 usiku ndio tunalala. Tumesoma mambo mengi, wamegundua mambo mengi, vitu zenye hawajawahi ona, wamekubali, wamekuja. Ukiona hapa ni watu wazima, wengine ni watoto, mtakuwa mnawaelekeza. Nikiamini ya kwamba, songa mbele dada Jeru. Songa mbele kidogo. Huyu msichana yeye ni mmoja wa wale wameamua ya kwamba watakuwa wanasabato. Baba yake ambaye anaitwa James Sanga, wangapi wanamjua? Hapa mahali panaitwa Salgaa. Amepeana chumba cha kwenye watakuwa wanaabudu siku ya Sabato, tukiendelea kujiandaa. Na hiyo nitatumia mzee anaitwa William, najua Mungu atakuja kumsaidia na wewe mshirika atutafutie sehemu hata pointi 2, tutafute pesa tununue, tujenge kanisa hapa. Hayo ndio makadirio tuliafikiana. Tulieleza elder na pastor, mtatafuta kidogo na sisi tutafute kidogo, tununue sehemu kabla hii mwaka haijaisha, ili ya kwamba wapate kanisa penye wanaabudu. Huyu alisema kuna marafiki wengi sana ambao waendi kanisa yoyote. Kwa hivyo alisema atawaleta. Mzidi kuwaombea, na namba zao ningetaka tutapeana kwa elder na pastor, muendelee kuwafuatilia, sababu sisi kesho saa 11 tumetoka hapa. Kurudi ni wakati tutakuja kutembea tuone vile mnaendelea, na ama tukuje kuona hiyo mission ya December tunataka ikija hiyo kwamba ili kanisa ile jina mtaliita ndiye itakuwa the host church. Wao watu watakuja hapa 30, na najua nitaongea na Mzee William na viongozi wengine wa hapa, tupate moja ya shule hapa wakae ndani, sababu watajipikia na kila kitu. Kazi yenu kuja na kusikiza neno. Tuko pamoja? Mungu awabariki. Songa mbele, songa nyuma kidogo. Kwa hivyo au ukiwaona jinsi hii, kuna mwenye amebadilisha mawazo kwa kila tulielewana. Si tuko katika hali hiyo. Mungu awabariki. Sasa nataka pastor na elders mje hapa. Tunataka kuwapokesha hao watu. Pastor na elder. Kila mmoja naona mko wengi. Kila mmoja anashika mmoja mmoja mkono ama wawili wawili. Ili ya kwamba uone wewe unachukua mkono wako, wewe ndio utamtunza. Sisi tukipiga hayuko kanisani, wewe ndio utatueleza. Tuko pamoja? Pastor mlipite ka stadium. Nyinyi wengine elders ndio mnajua vile wanakuja. Pastor anachukulia wamekuja ndio mnatuambia wako. Waendelee kuongezeka ili ya kwamba hii kanisa ifanye nini? Iendelee. Tukimaliza kutoka hapa tutaenda tuwaoneshe penye mtakuwa mnafanya hizo huduma na mambo mengine tutapanga. Sasa elder, hao ni wageni kuanzia kwenda hivi. Kila mmoja achukue mmoja mmoja mkono wenye utakuwa unatunza. Hata ikiwa wewe ndio unajua ako kanisani ama yupo. Tuanze safari. Pastor yeye ni custodian anasimamia wote. Pastor kazi yake ni custodian. Hata wewe si ni mshiriki.
Sawa. Sasa kwa sababu hii hawakumbuka ni wana wenu. Mfanye ushirika na wao, mfanye urafiki na wao, muendelee kuendeleza. Sababu waliuliza, mmetufunza haya, nani ataendelea kuwafunza? Kwani unaona huyu pastor vile aliongea, si anaongea vizuri kuliko? Nani alikwambia kwamba hii ni vile tu tumepata hii neema, anaelewa hata kukuliko. Huyu elders ukiona hapa watakuwa wanawaongoza. Sasa kwa imani na ile mikono Mungu amekutia na ile mafuta, nataka kuombea hiki kikundi ili ya kwamba tuwapatie vitabu waondoke wakae, ndio tuite kikundi kingine.
Basi na tuombe. Mtakatifu Baba wetu wa mbinguni, wewe mwenye enzi, ni furaha kuu iliyo namna gani kama unavyosema katika neno lako ya kwamba mbingu inasimamisha shughuli zote wakati ambapo mwenye dhambi mmoja anapokiri imani, wakati mtu mmoja anapokupokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tuko hapa Bwana tukishirikiana na mbingu katika kufurahi, katika kushangilia, katika kufurahia kazi ya Roho wako Mtakatifu ambaye ameshawishi mioyo ya hawa watoto wako ambao unawajua kwa majina. Ni furaha kuu ajabu katika mioyo yetu, ni furaha mbinguni na hata duniani siku hii ya leo. Shetani ameaibika kwa sababu watu wamefanya uamuzi wa kipekee wa kufuata ukweli, wa kuanza maisha mapya katika wewe, ya kukuandama katika njia nyembamba, wa kukuandama hadi siku utakaporejea. Ombi langu kwa wao Bwana, ombi la kipekee ya kwamba ukawashike mkono. Ndio wazee wamewashika mikono ya kwamba watakuwa waangalizi wao, lakini kwa mkono wako wenye uwezo, na kwamba naomba kwamba ukawashike, naomba kwamba ukawashindanie, kwa sababu wametangaza vita dhidi ya yule mwovu Ibilisi. Naomba ya kwamba vita vitokeapo uwashindanie na uwapiganie na kuwashindania. Pasiwe na yeyote ambaye atapungukiwa, pasiwe na yeyote atakayeishiwa na lolote, asije akajuta siku yoyote ati kwa sababu alikubali imani hii, imani ambayo inatupeleka katika ufalme wako. Uwaongoze, uwashindanie, uwapiganie, wape afya mzuri siku zote. Changamoto zozote zitakapotokea, wakumbuke huyu Yesu ambaye kama vile ambavyo mhubiri amesema, huyu Yesu ndiye atakayetusaidia. Wasisahau neno hilo ya kwamba wakuwasaidia ni Yesu. Uwe pamoja nao kila wakati. Bariki watumishi wako. Asanti kwa kuwatumia, asanti kwa sababu ya kuwapa moyo wa kujitolea kwa mali yao kuja kuokoa mioyo, na kwa hakika mioyo imepatikana. Jina lako litukuzwe. Uwazidishie mahali ambapo walitoa zile fedha, Bwana ukawazidishie, ukawabarikie zaidi, wasije wakapungukiwa hata siku moja. Hebu waishi kufurahia hata watakapotembea tena, wakute ya kwamba kazi yako imeendelea, wakute ya kwamba wale waliowaita wakaja katika zizi lako, ya kwamba bado wanaitunza imani na wafurahie. Bwana, hata mipangilio yote ya ibada tunaiweka mikononi mwako. Utufungulie milango, utufungulie madirisha, utufanikishe hata kupata kiwanja, hata kujenga kanisa, na ili kwamba liwe nguzo na msingi wa neno la kweli, ili kwamba likaweze kuwa chombo cha wokovu kwa wakaaji wa eneo hili la Siria na wote ambao watakaa ama watatembea katika eneo hili. Neema na rehema zako ziwatoshe siku zote. Wabariki hata wanapopokea vitabu. Bariki hata wale walio katika boda ya kufanya uamuzi, wamesikia ujumbe. Bwana, waondolee uoga, waondolee mashaka, waondolee wasiwasi, wapatie ujasiri na wakakumbuke kama ulivyosema ya kwamba atakaye kukiri hapa duniani hata utamkiri mbinguni. Uwasaidie, uwashindanie, kwa sababu kwako ndiko kuliko salama. Dunia hii inaelekea kuanguka, na kabla haijaanguka Bwana, wakaweze kukupokea na ili kwamba wawe salama, na ili kwamba hata wakuitapo usikie maombi yao. Pasiwe na yule ambaye atakuita ati umchekelee, pasiwe na yule ambaye atakuita Bwana ukose kusikia. Na kwa sababu saa ya wokovu ndiyo hii, nafasi inayokubalika ndiyo hii, na kuomba ya kwamba mapenzi yako yaendelee kutendeka.
Ndilo ombi letu katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, tunaomba na kuamini.
Sasa ningetaka kuuliza swali lingine. Ili kanisa tumeelewana na pasta na viongozi wenu itakuwa katika maeneo haya. Yaani ikawa kuna mwingine katika mkutano mji wa Syria. Sijui Syria hiyo bila na nikubalie nitamke hivyo. Ama katikati ya mkutano yule angehitaji ya kwamba kushirikiana na hili kanisa, na wewe kuna nafasi kuja hapa mbele tena tuone vile tunaendelea. Kunaye mmoja. Mungu awabariki. Sekretari wa kanisa, chukua majina yao na namba zao za simu. Nani yule umeandaa vitabu? Umezipanga vizuri? Hizo ziko ngapi? Hizo zingine za Jesus Said, God Said, remember ziko ngapi ziko? Kama ziliisha. Ziko nne. Sawa, utasibeba ukileta tukiupatia. Pastor utaenda mbele na kupatia unawapea. Sasa hizi vitabu zinaitwa ya kwamba Mapito ya Kristo. Hizi vitabu zinaeleza maisha ya Yesu bila alitembea, na ni vitabu za Injili. Ukisoma utakuwa na uwezo wa kuhubiri kama sisi. Kwa hivyo tunataka kupokeza hawa na wale nilisema wa maduka, nanyi mtakuja mchukue kwa njia yenu. Pastor unachukua hiyo ni ngapi? Na hizo utazipeana kwingine. Utachukua hii pasa unapeana kwa huyu mmoja umsalimia. Ingine ndio hiyo. Lakini si ungempatia pasa tuanze vizuri. Atakupatia siku sababu kuna siku nyingine apatie zote ndio inakuwa vizuri usiwe unarudia mara mbili. Ndio. Combine ndio. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Barikiwe kabisa, barikiwe kabisa. Mungu akubariki sana dada. Oh, kumbe unazo hapo.
Tuendelee na wimbo, tuendelee na wimbo.
Wimbo wa je ule.
Sana.
Nikimtegemea Yesu tu, baraka gani tena amani, nikimtegemea Yesu tu.
Barikiwa sana. Soma hizo vitabu.
Yesu iweza njia nyembamba, nikimtegemea Yesu tu atakuwa karibu daima.
Peana hata ya mzazi. Hata kama ni ya mzazi.
Umemaliza? Sasa mtarudi mkae. Ninyi mtabaki hapa. Mtarudi mkae. Oh, sawa sawa. Kuna picha inachukuliwa. Tafadhali rudini. Tukimaliza kikundi hiki, mtu yoyote hatukuaminishi katika imani hii. Lakini ukiwa hapo nimeguswa, nataka kupea kila mmoja kitabu. Ukiwa ni mtu wa pikipiki, uwe ni mtu wa namna gani, njooni hapa ili ya kwamba upate kitabu ukae ama urudi penye ulikuwa unakaa. Haugharamii kitu chochote. Hiki kitabu wengine tulisoma hizi vitabu, hiyo tukapokea Roho wa Bwana na huu mkono wake tukifanya injili.
Kwa hivyo ni picha tu inachukuliwa hapa kwa kumbukumbu, ili nani mtafanya nini? Mpange foleni hapa, watu wote wa maduka, watu wa pikipiki, mchukue hizi vitabu, mkisoma Mungu atabariki. Mkimaliza picha mmesema mmemaliza. Tumemaliza? Huyu amemaliza huyu. Ikiwa imekataa tutakutumia kutoka huko nje. Turudishia tuwe namba. Sasa mtakaa. Mwalimu, kitabu chako kiko hapa. Si uanze kuja kuchukua ndio wengine wafuate. Asante sana. Watu wa maduka kuna vitabu. Dada Karo kuna vitabu. Tukujie. Amos, chukua hizo vitabu. Sababu Mungu anasema hii mambo ni ya kusukuma sana. Karo amekuwa na ujasiri amekujia. Wengine wamfuate nyuma, wacha tusimame hata hapa. Ndio ikawa umeogopa kusimama kwa madhabahu haya, wacha tuwapoke, tusimama hapa tuwapokeshe hapa. Wacha wakuje. Mfuate tu, mfuate tu, mpate vitabu. Wapi kile kingine? Mama Esther. Ile hebu leta hiyo nyekundu hiyo. The Forgotten Words, Forgotten Rest. Nachukua moja hiyo, na nyingine kuna nyingine nakupatia. Hiyo. Hiyo God said remember. Hiyo. Nani mwingine? Ndugu yangu wa kinyozi nilisema ukuje vitabu. I'm giving you free of charge because of you are my friend. Mwalimu. Ama ambia mke wako akujie vitabu ukiwa wewe hutaki kuchukua. Pastor leta hiyo. Wapatie hiyo na hizo zingine zote hizo. Hiyo na hiyo ingine. Na hii mpatie hiyo. Barikiwa sana mwalimu. Wewe ndio umekuwa tubeba na kwa pikipiki na tuchukua sijui kapera na nini. Asante sana. Hiyo ni ndugu yangu mwenye amekuwa akitunyoa. Mungu akubariki sana. Chukua kitabu. Pastor mpatie hiyo na hizo zingine. Mungu akubariki. Utasoma pale kwako na utapatia wengine wanasoma na ndio tuone vile itakuwa. Watoto njooni mchukue vitabu. Sijui kama mzee wetu wa Kisiagi leo hapo, sababu mzee wa Kisiagi tafadhali kuja nikupatie vitabu zako. Mama Esther, hiyo Forgotten What hiyo leta hiyo moja. Peana kwa pastor. Peana kwa pastor. Wengine hapa tuwapatia tu. Wacha tupeane kwa wenzetu hapa. Hiyo huyu ndio mzee wetu alitupatia stima bure, ndiye amekuwa akituzia vyombo. Sasa Mungu akubariki.
Nchi za mbali na watu karibuni wasiomjua Yesu. Kama huwezi kusema jinsi ya malaika waweza kutangaza upendo wa Mwokozi. Ingawa huwezi
Saa 10.
Kuna mwingine hapa. Leta moja hiyo. Wote wamepata. Huyo nimepeana hapo.
Wetu wapate wote.
Kwa hivyo ningeomba tusimame na wimbo 174, 174. Na yule mwenye anajua kuimba vizuri kama hawa, mchukue vipaza sauti. I'm not good in songs. Sijui atakapokuja mchana au usiku.
Sijui atakapokuja, twende pamoja. Sijui atakapokuja, mchana au usiku, labda saa ya alasiri, pengine ni alfajiri, kutwambia tuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo atukute, tuwe tukimngoja yeye. Tukimngojea, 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 twakesha twamngoja yeye. Nakumbuka huruma zake, bei ya wokovu wetu. Aliacha nyumba tukufu, awafilie wabaya. Ninadhani itampendeza kama sisi watu wake tukionyesha pendo letu, tuwe tukimngoja yeye. Tukesha tukimngojea, tukesha tukimngojea, tukesha tukimngojea, twakesha twamngoja yeye. Ee Yesu Mwokozi mpendwa, wajua na ihifadhi tumaini la kukuona na kukaribishwa nawe, ukija kwa watu wengine kama mhukumu wao, kwangu utakuwa rafiki, na kesha na kungojea. Tukesha tunakungojea, tukesha tunakungojea, tukesha tunakungojea, twakesha twamngoja yeye.
Tuamini kwa ajili ya maombi. Baba wetu mtakatifu, tena tunakushukuru kwa sababu tumeona mkono wako katika mahali hapa. Asante kwa sababu ya zile vipindi tumekuwa tukipeperusha kutoka uwanja huu.
Ambapo ulitakaza tangu uumbaji wa ulimwengu ya kwamba huduma hizi zingefanyika hapa na sisi zote tungekusanyika katika mahali hapa. Mtakatifu, tunajua kwamba shetani afurahishi wakati wana wako wanapofuata mkono wa njia yako, lakini kama vile ulimshinda mbinguni, ukamshinda pale jangwani, ukamshinda ukamnyang'anya mpaka funguo za mamlaka, tunajua ya kwamba utakuwa mshindi wetu vile tumeanza safari hii ya wokovu. Wana wako wenye wamejitolea ya kwamba kuingia katika imani hii, Baba wetu mtakatifu, kwa imani tunaomba ya kwamba wasingire na kuta za moto, uwabebe katikati ya viganja zako, waingiapo na watokapo waone nuru yako katika maisha yao, wasije wakachukie ni kwa nini wamekuchagua, lakini wafurahie sababu wewe ni Bwana wa Bwana. Wapate faraja katika mahali faraja haikukuwa, milango ifunguke penye milango ilikuwa imefungwa, na kila kitu kitendeke wema wao kwa mapenzi yako. Baba wetu mtakatifu, hata wale wa kijiji hiki, mji huu, wamechukua muda wao kusikiza huduma hizi asubuhi mpaka jioni, wanenee na wao lugha ya ndani watakaoielewa, ili ya kwamba na wao wakati ukifika, kabla urejeshe ufalme wako mara ya pili, wachukue hatua, sababu hutaki mtu yeyote apotee. Baba mtakatifu, wale wote wameweka mkono wao katika kazi hii, tunaomba mkombozi, wasije wakakose, washidizie, wachazie, sababu ni wana wako. Hatuwezi kumsahau ndugu yetu hapa mwenye kisiagi, mwenye amekuwa kiungo cha muhimu sana katika huduma hizi kwa kutuwekea vyombo, kutupatia stima. Baba mtakatifu, katika mlango wake asije akakosa wateja, hata mashini yake isije kawa na upungufu wala na shida yoyote, hata afya yake na familia yake mkombozi muonekanie. Hata vitabu tumempatia, wacha vimchukue hatua nyingine na yeye mkombozi, kwa sababu ni mwana wako. Baba wetu mtakatifu, hatuwezi kumsahau dada Karo ambaye amekuwa ni kiungo cha muhimu katika mahubiri haya. Alitafuta njia tukapata vyombo vipaza sauti hivi. Alitafuta njia akaona ya kwamba hii kazi imeendelea, na yeye mkombozi unapoendelea kumnenea na kumtendea makuu, mkumbuke katika biashara zake. Biashara zake ni ndogo, lakini sasa vipanue, open the territories, ili ya kwamba ajue kwamba wewe ni Mungu. Wote akina mama wenye wanafanya biashara katika mji huu, wazee na vijana, hata waendesha pikipiki, waonekanie kila mmoja. Hata wale ambao wanapugia katika mihadarati na kunywa pombe, Baba mtakatifu, tulikuwa wasambuli hiyo, lakini ulipotunenea sasa sisi ni wahubiri. Huyo Yesu alitunenea yu hai hata leo. Tenda makuu katika maisha yao, ili ya kwamba kila mmoja akasikia uzito na uzuri wa neno lako. Baba mtakatifu, tunatangaza sasa tukitoka hapa kupitia kwa uwezo wako, wana wako kila mmoja abarikiwe kupitia kwa uwezo wako. Walio wagonjwa uwaponye kama vile uliponya Ayubu. Wenye wameanguka katika dhambi uwasimamishe kama vile ulisimamisha Daudi. Baba, tuoshe na damu yako, tuone mkono wako tuingiapo na tutokapo, ili zaidi ya yote jina lako limidiwe. Kila familia tunaikabidhi mkononi mwako katika masaa haya. Washiriki hawa wa makanisa yote tumeshiriki na wao siku ya leo, unajua hitaji la kila mmoja katika moyo wake. Sasa mkombozi, kwa sababu wamesimama katika madhabahu yako, wajibu na watendee makuu kadri na vile unaona ilivyo vyema. Walio familia zao zimeanguka, zisimamishe kwa sababu wewe ni Baba. Wenye ambao wazee wamekuwa ni wasumbufu, Baba mkombozi warekebishe. Wenye akina mama wamekuwa ni wapotofu, warejeshe nyumbani. Watoto wamekuwa wakaidi, mkombozi walinde, sababu ni wana wako. Pastor wa maeneo haya mwenye tumempokeza hizi kondoo zenye wamekuja katika kiti chako cha enzi, sasa mtakatifu mpatie hekima kama nilipea Solomoni atakapokuwa akiongoza watu wote wa wilaya hii katika ufalme wa milele. Wazee wa kanisa, masemashi na viongozi wa idara mbalimbali watakaoshirikiana pamoja, wapatie neema zako, wapatie imani, wapatie upendo, wapatie furaha, wafungulie njia, waondolee machanga yote, ili kwamba kazi yako ikanawiri katika maeneo haya. Baba mtakatifu, ombi letu ni ya kwamba ili kanisa lipanuke, liendelee na watu wachazane, ili kila mmoja asikie ya kwamba Yesu ni Bwana, akiimba wimbo wa Musa na mwana kondoo utakaporejea mara ya pili. Sasa tumefikia mwisho wa mahubiri ya siku ya leo, tukiamini ya kwamba hata vitabu tumepeana kwa wana wako, wengine ambao sio washiriki, wengine hawana moyo wa kusoma, lakini walazimishe mkombozi kwa imani yako wasome na uone wasifungue katika ule mstari utawaleta katika kiti chako cha enzi. Ndilo lingekuwa ombi letu. Tumeomba sisi sote kwa imani na nikupitia kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina.
Sasa tukae, ndio pastor tuelekeze.